Nirudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aendelee kutusomea kwa pale ambapo mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameendelea kuandika.
Asante ndugu mtangazaji, shukran jazila. Miji nayo pia ni kaya za wakazi wake. Kama kuamini akhera hakuwaongozi watu katika familia kubwa, basi maovu kama vile nia mbaya, ufisadi, ubinafsi, kusingizia, kujipenda, unafiki, ujanja ujanja, rushwa na udanganyifu vitatawala na kuondoa unyoofu, uchangamfu, fadhila, bidii, kujitolea, kutafuta radhi za Allah na malipo ya akhera ambayo ni misingi ya uadilifu. Utawala huria, kutokuwepo serikali, uasi na ushenzi utatawala chini ya mpangilio wa juu, na utu kuua maisha ya mji. Watoto watageuka kuwa wenye kuleta matatizo, vijana watakuwa walevi, wenye nguvu watakuwa madhalimu, na wazee wataanza kulia. Kwa kufuata mkondo huo, nchi pia ni kaya na mahali pa kuzaliwa, makazi ya familia ya kitaifa. Kama imani ya akhera inatawala katika makazi haya mapana, heshima ya kweli, huruma, mapenzi, ridhaa, kusaidiana, huduma ya uaminifu, mahusiano ya kijamii, sadaka, moyo mkunjufu, kuzidi haya na ubora utaanza kuendelea. Inawaambia watoto, acheni kuleta vurugu, kuna pepo ya kushindania, na inawafundisha kujidhibiti kwa maelezo ya kwenye Qur'an. Inawaambia vijana, kuna moto Jahannam, acheni ulevi, na kuwaleta katika akili zao. Inamwambia dhalimu, kuna adhabu kali itakayokupata, na kuwafanya wanyenyekee haki. Inawaambia wazee, kinachokusubirini ni furaha ya milele huko akhera iliyo kubwa mno kuliko furaha zote mlizopoteza hapa, yani duniani, na ujana usiokwisha huko akhera. Jaribuni kuyapata hayo. Inageuza machozi yao kwa kicheko. Mwisho kunukuu.
Ni kushukuru sana Sheikh Suleiman kwa kutusomea hicho ambacho mwandishi wa kitabu hiki ameweza kuandika. Lakini bado anaendelea kuzungumzia imani ya kuweza kuamini siku ya mwisho au siku ya akhera, ambapo anazungumzia kwa kutolea mifano mbalimbali, pia mifano iliyokuwa hai na mifano inayoonekana, na kubwa zaidi kama faida ambayo inazungumziwa hapa ni faida ya kijamii zaidi. Hivyo basi miji pia imeweza kutumika, na nikimnukuu Sheikh Said Nursi amesema kuwa miji nayo pia ni kaya za wakazi wake. Na pia katika maelezo yake Sheikh Said Nursi akaweza kuelezea kuwa kama kuamini akhira hakutoongezea watu katika familia kubwa, basi maovu mbalimbali makubwa yataweza kukithiri. Sheikh Abdallah, kipi ambacho Sheikh Said Nursi amemaanisha katika kauli yake hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mtunzi wa kitabu chetu hichi Sheikh Said An-Nursi akiendelea kufafanua kuhusiana na umuhimu wa kuamini akhira, ameanza kuelezea kwa nafsi ya mtu mmoja, akaja akazungumzia kwa level ya familia, akaja akazungumzia kuhusiana na uhusiano wake yeye mtu na watu waliomzunguka, na katika kipengele hichi amezungumzia miji ama mji. Anasema mji nao pia ni kama nyumba iliyokuwa kubwa, nyumba ambayo ndani yake imekusanya watu, na watu siku zote ndio wanaotengeneza mji, na uzuri wa mji ama ubaya wake inatokana na hulka na tabia za hao watu ambao wanaishi katika kijiji hicho. Kwa hiyo anasema katika kijiji chochote kile watu wake wanapokosa kuamini siku ya mwisho, basi hulka na tabia mbaya zitadhihiri katika jamii hiyo. Ubinafsi utakuwa ni mwingi, Kujipenda kwa kila mmoja, unafiki, ujanja ujanja, rushwa na udanganyifu na sifa nyingi mbaya zitatawala katika mji huo. Na pia watoto anasema watageuka kuwa wenye kuleta matatizo. Watoto nao watakuwa ni wenye kuleta matatizo kwa kutofuata maelekezo ya wazazi wao au maelekezo ya wakubwa wao katika kijiji. Vijana pia watakuwa ni walevi na wenye nguvu watakuwa ni madhalimu kuwadhulumu wanyonge. Na kamalizia na wazee ambao wao kwa sababu watakuwa hawana nguvu kama vijana, wao watakuwa ni wenye kulia. Watakuwa ni wenye kulia kwa sababu muda wao tayari umeshaisha, na wanapoelekea vile vile hawajui wapi wanapoelekea kwa kule kukosa kwao kuamini akhira ama siku ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwa level ya jamii. Kwa hiyo jamii inapokuwa nzuri ni kwa sababu ya watu wake kuwa wazuri na kuamini siku ya mwisho, na vile vile inapokuwa mbaya inakuwa kwa sababu hiyo pia. Akaendelea akazungumza kwa level ya nchi nzima, akasema nchi vile vile ni kama nyumba ama familia kubwa ya kitaifa ambayo vile vile ndani yake kunapatikana watu wa aina tofauti ikiwemo watoto, vijana na wazee, mifano ambayo ameitumia sana katika kitabu hichi. Kutoamini kwao siku ya mwisho tayari alishaelezea katika sehemu zilizopita maafa ambayo yanayopatikana, lakini wanapoamini imani huwa inawaambia watoto acheni kuleta vurugu, kuna pepo ya kushindania. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wasiwe na vurugu, wawe ni wenye kusikiliza maneno ya wakubwa wao na wawe wenye adabu. Lakini pia inawaambia vijana kuwa kuna moto wa Jahannam, acheni ulevi. Ulevi ni kama mfano tu, lakini acheni tabia zote zisizokubalika, sio katika dini tu bali hata katika jamii, ikiwemo ulevi, udhalimu, ubabe, wizi, na tabia zote ambazo vijana huwa mara nyingi wanaonekana wakifanya tabia zilizokuwa sizo zenye kuridhia. Lakini pia inawaambia madhalimu vile vile ya kwamba kuna adhabu